Sana hizi mada eh. Kuna watu ambao wanafunguliwa mengi, tunakutaga meseji nyingi sana za watu tofauti tofauti. Namba za simu hizo hapo, ambazo tunaendelea na mada hapa, tunaendelea na ufumbuzi zaidi wa Biblia, lakini namba za simu hizo hapo, tuma message kwa somo la leo, unalionaje? Mwalimu amekushika wapi? Mwalimu amekufundisha kipi? Ujinga upi umekutoka kwenye huo ufumbuzi wa Biblia?
Mm.
Watu wengi tunajua vingi lakini sio vyote.
Mm.
Yaani duniani tunategemeana.
Yeah.
Unalolijua wewe, Mwalimu Malaki alijui.
Mm.
Analolijua Mwalimu Malaki, mimi pia silijui. Kwa hiyo tunategemeana na tunajifunza wote kwa pamoja ili kujua.
Kabisa. Mm.
Umeelewa eh?
Yeah.
Hakuna anayejua zaidi ya mwenzie.
Mm.
Kwa hiyo hata kama hapa Mwalimu Malaki kuna kitu atakosea, ujue wewe ndo unakijua. Yes, kwa hiyo ukikijua wewe tuma message na sisi tutaisoma message yako ili tujue zaidi, utufunze zaidi. Tuko pamoja. Karibu sana Mwalimu Malaki, jitambulishe, anza somo lako.
Asante sana na mimi nikusalimie ndugu mtazamaji wetu, kipenzi chetu na mfuatiliaji wa mada zetu za undani wa Biblia.
Yes. Yeah.
Tuko kwenye undani wa Biblia na naamini kabisa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, kuna vitu fulani ambavyo, kuna hatua fulani ambako umetoka na sasa hivi kwenye hatua nyingine.
Yeah. Yes, yes.
Naamini kabisa kipindi hiki sana kuna message nyingi, kuna shuhuda nyingi kutoka mpaka kwa wengine, kwa watumishi.
Na watu ni wengi sana wanafuatilia.
Anakuambia mtumishi, hili sikujua kwamba lilikuwa hivi. Mbona hili sikujua, kumbe ndio ukweli haya. Kwa hiyo ndo kama alivyosema dada yetu Jackie, MC maarufu, nafahamu kama MC. Alivyosema kwamba kuna vitu vingine wewe ndio unakuwa unavijua kwa njia hii, kumbe kuna ufunuo mwingine ambao unakuja. Kwa hiyo kuongezewa kile kile kidogo ulichonacho kuongezea kingine, bado hujakosea. Kwa hiyo kaa hapa, sikiliza kile ambacho tumeandaa. Tupo kwenye kipindi kile kile cha Undani wa Biblia, na leo tufungue Waefeso 5:22.
Waefeso 5.
Tutasoma mistari mitatu tu.
Okay.
5:22, 22 pale.
Nianzie kwenye 22 pale. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama mfano, kama kumtii Bwana wetu. Hapa tunazungumzia au tunataka tuangalie Paulo alivyokuwa anaelekeza, na anatoa maelekezo namna ya kuheshimu, namna ya kutii mamlaka. Kwa hiyo siku zote aliyopo chini ndio huwa anaheshimu aliyoko juu. Sio rais wa juu amheshimu wa chini, hapana. Wewe ambao uko chini ndio unatakiwa utii aliye juu, na aliye juu naye ana wajibu wake.
Juu.
Kwa hiyo kaa tayari tuzungumzie hili ambalo Paulo alikuwa anatoa maelekezo. Au tuna somo letu ni mahusiano ya Kikristo. Mahusiano yetu, unaona kuna mwanamke na kuna mwanaume.
Na mwanaume.
Sasa tuangalie kwa Wakristo mahusiano yetu yanatakiwa yaweje. Hilo ndio tunasema kwamba unasikia, enyi wanawake. Huu ni ujumbe unakwenda kwa wanawake.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake, safi, watii waume zenu. Nini maana ya kutii? Unaposema kutii, kutii nilikuwa naandika kwenye kamusi ya Kiswahili, nilikuwa naambiwa kutii nidhamu, kutii ni nidhamu. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake wawe na nidhamu kwa waume zao.
Yeah.
Kutii ni nidhamu au tabia ya kuwa na adabu, hiyo ndio utii.
Yeah.
Lakini pia kuna neno kunyenyekea. Kunyenyekea ni kumfanyia mtu heshima.
Kujishusha.
Kujishusha. Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu mwenye tabia ya kunyenyekea, mtiifu. Nafikiri ndio definition.
Mtiifu.
Nilikuwa naangalia kwenye kamusi pale nikaangalia nini maana ya utii, nini maana ya kuwa mnyenyekevu.
Yeah.
Kwa hiyo Paulo naye anatuonesha hapa kwamba wanawake kazi yao kubwa ni kutii. Naomba unisikilize vizuri. Kazi ya mwanamke kwa mumeo ni utiifu tu, ni kunyenyekea, submission. Haya. Na nimetangulia kusema kwamba wa chini ndio huwa ana
Na mheshimu wa juu.
wa chini ndio huwa anaonekana yeye amuheshimu au amtii wa juu.
Wa juu.
Na maana gani hapa? Biblia inasema kwamba wanawake wawaheshimu wanaume.
Waume zao.
Kwa nini wawaheshimu?
Mstari wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Mume ni kichwa. Sababu ya mwanamke kumtii mume ni kwa sababu mwanamume ni kichwa kwa mkewe. Tunafahamu kichwa ndio kinabeba dira. Kichwa Kichwa ndio kina yote yote yote. Naposema dira ni kwamba kila kitu kipo kichwani.
Mm.
Kwa hiyo kichwa kikiharibika, na maana mwili mzima umefanya nini?
Mm.
Umeharibika.
Umeharibika.
Nini maana ya hili hapa?
Mm.
Watu wengi huwa labda hatuelewi. Ngoja nirudi nyuma kidogo, ndugu mtazamaji, ili unielewe vizuri.
Mm.
Wakati kabla ya Yesu kuzaliwa, mfumo uliokuwepo kipindi hicho, mwanamke au mila za Kiebrania au mila za Kiyahudi zilimchukua mwanamke kama chombo tu.
Mm. Yeah.
Yaani wewe, yani kama mwanamume, yani ni miliki ya mume. Yaani mwanamume anaweza kufanya chochote ili mradi tu wewe ni mwanamke.
Mm. Mwanamke.
Mimi ni mwanaume, nimeshasema wewe huwezi kuongea, huwezi kupinga wala huwezi kutoa maoni yoyote.
Mm. Mm. Ipo mpaka leo kwenye baadhi ya imani.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mwanamke hakuwa na usemi wowote au asingeweza kufanya chochote mbele ya mwanaume.
Mm. Mm.
Hilo Yesu amelikuta.
Mm.
Lakini ujio wa Yesu Kristo umekuja kubadilisha mambo.
Mm.
Si kwamba ndio maana ukasikia maombi yao walikuwa naomba, Mungu nakushukuru kwa sababu mimi sio mwanamke.
Mm.
Ndio maombi ya Waebrania walikuwa wanaomba.
Mm.
Mimi nakushukuru kwa sababu mimi hukuniumba kama mwanamke, mimi sio mtumwa, mimi umeniumba kuwa mwanaume. Kwa hiyo kuwa mwanaume kwa hao watu ilikuwa ni kujiona proud kabisa kwamba mimi ndio kidume, mimi ndio mwenye maamuzi. Lakini baada ya Yesu kuzaliwa au kwanza mafundisho yake, ule mfumo Yesu aliujua, lakini yeye hakuendekeza, akaja akaleta mabadiliko.
Mm. Aliuchakata.
Akaona kwanza tukumbuke kwenye kitabu cha Mwanzo pale, wakati Mungu anamuumba mke mume, mtu mume na mtu mke, Biblia inasema kwamba Mungu aliwabariki wote.
Mm. Na mtu mke, yeah.
Kwa hiyo baraka za mwanamke na baraka za mwanaume ziko sawa.
Mm.
Hakuna sehemu ambapo tumeona kwamba Mungu amemuumba alipunguza huko akaongeza huko.
Mm. Alipunguza huku huku akaongeza. Mm.
Wote tuko sawa.
Mm.
Unataka kuniuliza mwalimu unamaanisha nini?
Mm.
Wote mimi na Jacqueline mbele za Mungu wote tuko sawa.
Yeah.
Baraka zetu zipo sawa. Jacqueline akipeleka hoja yake mbele za Mungu, Mungu atamsikiliza vizuri kama mimi pia ninavyopeleka.
Anasikilizwa unavyopeleka. Yeah.
Kwa hiyo baraka zetu wote mbele za Mungu tuko sawa. Mungu ametubariki.
Mm.
Isipokuwa tofauti wetu ni upi? Ni kwenye majukumu. Sasa hapa ndo tunataka kwenda kusema sasa majukumu ya mwanaume ni yapi na majukumu ya mwanamke ni yapi.
Yeah. Mwanaume.
Ndio maana akaitwa kichwa. Sio kwamba anaitwa tu kichwa kwa sababu tu kichwa tu kichwa tu, hapana.
Mhm. Yes. Mhm.
Kuna majukumu ambayo yanakufanya wewe uwe kichwa, uitwe kichwa.
Uitwe kichwa. Kwa hiyo ina maana nje ya hayo majukumu wewe sio kichwa.
Wewe sio kichwa. Na nitakupa mistari Jackie, leo nitakupa mistari na ndugu mtazamaji, na kwamba ukae hapo hapo fuatilia.
Eh. Haya, niangalie hapa ili ujue wewe kama ni kichwa au kiwiliwili.
Kuna majukumu yanayokufanya kuwa kichwa au sio kichwa. Kwa hiyo endelea.
Ehe. Ah, kwenye ule ule mstari wa 23. Ah, akasema kama ya kichwa kwa mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Mhm.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mtazamo wa Yesu ulikuwa ni kwamba yeye afumue ule unyanyasaji uliokuwepo kwamba mwanamke hawezi kuongea.
Mm.
Mwanamke alichukuliwa kwamba yeye ni mfanyakazi, yeye azae, alee watoto, aoshe vyombo, afue, anyooshe, awaandae watoto kwenda shule, ndio ilikuwa kazi yake.
Mm. Ne.
Mengine yote, yani mwanamume anaweza akachukua uamuzi wote, hata kilala nje siku mbili, sawa, huwezi kumuuliza mume wangu umelala wapi, sio kazi yako.
Sawa. Hairuhusiwi.
Huruhusiwi mwanamke kumhoji mwanamume.
Mhm.
Huo ndio ulikuwa mtazamo kabla, ndivyo ilivyokuwa. Yaani mwanamke hakuwa na haki, yani ile haki ya mwanamke haikuwepo.
Mm.
Lakini Yesu baada ya kuja, mafundisho ya Yesu na mitume wake na wanafunzi wake walikuja kuleta mabadiliko katika hili.
Mm. Mhm. Yeah.
Ndio maana naona mwanamke naye anaweza kafanya jambo na likaeleweka kwenye jamii, likaonekana kwenye jamii.
Mm. Likaonekana, likawa na mashiko.
Yesu ndio mwanzilishi wa hili.
Mm.
Japokuwa sasa hivi wanaharakati wanaona kwamba hata yale Yesu aliyoyafanya bado hayafai. Kuna wanaharakati wa kike wanaona kwamba hata yale Yesu aliyoyafanya hapana.
Yesu aliwaonea, aliwadidimiza.
Hapana. Twende tuangalie majukumu. Twende tuangalie majukumu ya kibiblia ndio tunaangalia.
Mhm. Mhm.
Jukumu la mwanamke ni submission, nilivyosema, ni utiifu, kutii.
Yeah. Mm.
Yeah. Lazima mwanamke ashuke katika hali ya kawaida kama afanyavyo mara kwa mara.
Mm.
Lazima ashuke, mwanamke lazima ashuke. Lazima ashuke, anyenyekee.
Mm.
Lakini huu kunyenyekea, huku kutii kuna masharti yake kama nilivyokuambia. Usiende mbali.
Mm.
Pointi ya Paulo Kwa hakika ilikuwa ni kwamba lazima mwanamke awe na mtazamo wa heshima kwa mumewe.
Kwa mumewe ya.
Mtazamo wake wote, yani hata kama kuongea, ongee kwa heshima, kwa adabu, kwa mume wake.
Mm. Mm.
Sio kukaa unamshikia kiuno, unajua unazina nini chochote unachokifanya, kifanye katika hali ya heshima.
Mm. Mm.
Tambua kwamba huyu ndiye kichwa. Tutakwenda tuko kwenye hali ya kawaida.
Na tunafoka wanawake. Tuna hasira.
Baada ya pale, hali ambayo ndiyo mtazamo wa kawaida kwa Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu lazima awe ni mtu mnyenyekevu. Nimeshasema tafsiri ya neno utii ni nini kwenye kamusi ya Kiswahili, utakuta kwamba utii ni nidhamu, ni hali ya kuwa na adabu.
Mm. Mm.
Sasa hali yenyewe ya unyenyekevu ni ipi? Kwenye 22. Umesema 22 pale.
Ya, nimesoma 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Wazo lilopo ni kwamba mke hataweza kujitiisha vyema kwa mumewe hadi kwanza awe amejitiisha vyema kwa Bwana. Huwezi kumuona mwanamke anamtii mumewe vizuri kama mahusiano yake na Mungu hayako vizuri.
Kama na Mungu vizuri
Lazima kuna chembe-chembe za kimungu ndio zinazofaa.
ndani yake.
Na huwezi kusema kwamba unamtii mume, unamtii Mungu alafu mume wako.
Mungu afu mume umtii.
Unaona vitu vinavyokwenda?
Mm.
Kuna mamlaka ambayo Mungu ametupa na lazima tumesema lazima alipo chini amheshimu aliyopo juu.
Juu.
Mke lazima msikilize mume. Lakini tutakuonyesha njia za wewe kumsikiliza mume wako. Na kwa nini anamsikiliza mume? Kama ilivyo, unasikia kama ilivyo kanisa na nani na Kristo.
Mhm. Na Kristo.
Majukumu ya Kristo yanachukuliwa kwamba ndo mume na kanisa kama mke.
Mm. Mke.
Ndio tunakoelekea huko.
Mhm.
Endelea.
Naye ni mwokozi wa mwili. Mm.
Manangu ni nini? Yesu ni kichwa cha kanisa kivipi? Tunatafsiri vipi maandiko kujibu kwamba Yesu ni kichwa cha kanisa?
Mm.
Yeye ni kichwa cha kanisa kwa kuwa ni mwokozi wa kanisa.
Mm.
Yesu ndo aliyeokoa kanisa.
Kanisa.
Naomba ninaposema Kristo, na wewe mwanaume ujipime kwa mkeo.
Mm.
Wewe ndio kichwa kwa mke wako.
Kwa mke wako.
Kristo alijitoa, aliliokoa kanisa.
Mm.
Na wewe mwanaume kazi yako kubwa ni kumuokoa mkeo.
Mm. Mkewe.
Kama kweli wewe ni nini?
Mm.
Ni kichwa.
Mm. Mbona hivyo sasa wengi sasa hawana vichwa.
Hivyo kimsingi mume ni kichwa cha mkewe kwa maana hiyo hiyo ya uokozi, kumuokoa.
Ui. Mhm. Mm.
Unaona?
Yaani unakuwa ni mkombozi.
Kwa maneno mengine mwanaume hatakiwi kumtawala zaidi kuliko kumlinda.
Mhm.
Mwanaume ndio nilichokiandika hapa.
Mm.
Hutakiwi kumtawala mkeo, ila kazi yako ni kumlinda mkeo.
Tawala mkeo. Kumlinda.
Kichwa hakitawali, kichwa kinalinda.
Mwalimu Malaki, vichwa watu hawana wengi.
Kichwa hakitawali, kichwa kinalindwa, kinalinda.
Wanaume wengi hawana vichwa, Mwalimu Malaki.
Kichwa hakitawali, kichwa kinamhifadhi.
Mm.
Yani unamlinda, unamhifadhi.
Unamlinda ya na zile ghadhabu.
Unamwangalia.
Wanawake tunapata mambo mengi ya kudhalilika, wameshazaa tumbo hilo, kuna mtu anamkejeli mke wako, yani hiyo ndo kumtunza, ni kumlinda.
Kichwa.
Sio wewe tena, ndo wewe mwenyewe tena, cheki ushafubaa tumbo lile, maziwa yale.
Hapana. Kichwa kabla madhara hayajampata Jacqueline, yani wewe umeshakumaliza. Yani wewe umeshaisha kabisa, yani ndo hajampata. Wewe kazi yako ni kumlinda mkeo, kumtunza mkeo.
Sisi sasa hivi ndo tunalinda.
Ndio hiyo ndio kazi.
Mhm.
Kujitoa kwa ajili yake. Yani unajitoa kwa ajili, kwa roho. Yani unajitoa, yani uko tayari kutoa hata uhai wako kwa ajili ya ndio maana ya kumlinda.
Mm. We.
Hiyo ndio maana, ndio sababu ya kuwa kichwa. Tunajifunza kwa Kristo.
Hey. Yani ndio tunajifunza na tunajifunza, lakini tunaenda kwenye ile hali halisi iliyopo.
Basi sio kichwa. Kwani Kristo alifanyaje?
Yaani anaweza mwanamke wako akawa anasemwa na yeye mwanaume anachangia hapo hapo.
Ndio hapo sasa Kristo alifanyaje? Kristo yeye alitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo wewe pia mwanaume upo tayari kutoa uhai wako kumlinda, yani kumlinda mkeo. Ndio tunachokisema hapa.
Mm.
Yaani tunajifunza Kristo kama kichwa cha kanisa.
Mhm.
Ana majukumu ya Kristo kwa kanisa lake na majukumu ya kwako wewe baba kwa mkeo.
Mhm. Mhm.
Ndio tunachokisema hapa.
Ambaye umepewa ukichwa kama Kristo.
Wewe si kichwa. Lazima Umlinde mkeo for any means, sio kutawala.
Na sio mtawale. Wanawake wengine wanaogopa wanaume.
Watu wanatafsiri vibaya ili andiko.
Mwanaume akishasikia tu pipi au mwanaume ndo mama, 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 amani imetoka ndani, yani vurugu, wasiwasi, pressure, ma depression.
Kwa hiyo unaona haya yote majukumu.
Kumtawala lakini sio kumlinda kule.
Hutakiwi kumtawala, sio kumlinda.
Wengine wanakuwa wakali sana mwalimu, ili mradi tu anataka tu amtawale mwanamke.
Hapana, mbaya sana. Sio kibiblia. Hapana, hapana. Kristo hajatutawala. Kristo anatulinda.
Umeona?
Unaona? Sasa watu tunatafsiri vibaya hapa.
Asante sana.
Kwa hiyo kazi ya mwanamke tumeona ni moja tu kwa mmeo, ni kutii, kuheshimu.
Asante sana. Yeah. Basi.
Basi. Lakini wewe majukumu, wewe baba, kazi kwa mkeo ni kuhakikisha mkeo yuko salama, unamlinda, unamtetea hata kama yupo katika njia ambayo sio sahihi. Kwa kadamnasi pale mbele kwanza unamtetea, alafu hayo mengine utafanya baadaye ukiwa naye. Unajitoa kwa ajili yake. Dhana hii ya uongozi kwa vyovyote vile haimkebei wala kumdumisha mke. Hii ana kwamba mwanamke kwamba kuwa yuko chini ya mwanaume bado haijamkebei. Wale wanaharakati, hii dhana haijamkebei mwanamke kabisa.
Yeah, yeah.
Hii dhana haijaonekana kwamba kuna 50-50, hapana.
Yeah, hamna 50-50. Mimi mwenyewe napinga kabisa 50-50.
Hamna 50-50 hapa. Tukienda hivi tunakwenda kinyume na maandiko. Tunakwenda kinyume na maandiko. Huyu mwanamke, huyu mwanaume amepewa uwakili, si tusemeje, amekasimiwa ya kuwa kichwa, yani kuwa mfano wa kanisa, kuwa mfano wa Kristo. Kwa hiyo lazima aheshimiwe. Heshima yake lazima iwepo pale. Lazima iwepo pale.
Yeah.
Usome, amesoma, hajasoma, ana pesa, hana pesa, lakini ile hadhi ya yeye kuwa kichwa lazima iwepo pale.
Alafu kitu kingine naomba niongezee hapo Mwalimu Malaki.
Karibu, karibu.
Ni kwamba sisi wanawake tusidanganyike. Hata kama mwanamume hana pesa, hata kama mwanamume aprovide ile, lakini kuna yani wewe ndio unaweza kumfanya pia mwanaume wako akawa mlinzi kama unavyosema. Umeelewa? Yaani baba kuwa na watoto, yani ile ni protection kubwa sana.
Action kubwa sana.
Umeelewa? Yaani Mungu kuna vitu ameviumba kwa wababa ni vya kipekee sana kwa watoto. Umeelewa? Ndio maana watoto wengi wanaoishi na baba na mama wanakuwa ni wako vizuri kuliko wale ambao wamelelewa na single mother, single parent.
Wana malezi tofauti. Tofauti na single mother, single parents, single parent. Shida.
Yaani ni ngumu sana. Kwa hiyo yani tuwapende hao wababa, tuwafanye wajifeel comfortable sababu ya watoto wetu.
Kwa hiyo ninachokisema sasa, kuwa kichwa ni jukumu la ulinzi.
Yes. Yeah.
Kama Kristo anavyolilinda kanisa, na wewe baba mlinde mkeo, sio kumtawala, ni kumlinda mkeo.
Na sio kutawala. Mkeo.
Kutoa huduma ni jukumu la baba.
Yeah.
Sasa hivi tunaanza 50-50. Nani kasema? Biblia, Mungu amesema baba ndiye mtoa huduma.
Tena
Mimi ni si kwamba naongea mimi, ni Biblia, mtoa huduma ni baba.
Mwalimu Malaki.
Na kama mama atatoa ni kumsaidia baba, sio jukumu la mama.
Mwalimu Malaki.
Ndivyo ilivyo, tusipingane na Biblia.
Yaani sasa ndo tunaongea ndio, lakini tunaongea hapa kufahamishana, lakini sasa hivi dunia sijui inaenda wapi.
Ndio.
Na ndio inateketea kutokana na haya hayafatwi. Kwa sababu sasa hivi wanaume wanalelewa na wanawake, wanakimbia majukumu yake.
Wanakimbia majukumu yao.
Mimi nawatoleaga watu sana mfano kwenye hili Mwalimu Malaki, nipe muda kidogo.
Ndio.
Kwenye Adamu na Hawa. Siku ambayo Adamu alimwachia Hawa kwenda kutafuta chakula, ndo mambo yaliharibika.
Mambo yakaharibika siku hiyo.
Ndo mambo siku hiyo yaliharibika. Lakini Hawa angekuwa amekaa au Eva angekuwa amekaa sehemu yake,
Yale yote singetokea.
yasingetokea. Ile sehemu ambayo alikaa, aliwekwa Eva na Mungu. Sehemu aliyowekwa ile Eva na Mungu ilikuwa ina protection.
Kabisa.
Kwa hiyo siku iliyotoka tu pale akaenda kukutana na adui.
Pap, kakutana na adui na wanyang'anyi. Unaona?
Ndio hapo sasa, ndio maana sasa hivi wanaume wengi wanalia na hizi ndoa. Wanawake wanavyotoka ndio wanaenda kukutana na adui wa ndoa yako.
Unamwachia chui wako mitaani, chui, unaona?
Endelea mwalimu, mada ya leo hatari sana.
Kwa hiyo kichwa ni jukumu la kulinda, kutoa huduma na kufanya mkeo astawi, ashamiri.
Yes.
Unaona mmeo ukimwagilizia maji, unaona kama wewe Bishota, kongole sana kwa Bishota.
Anamea.
Bishota, hongera sana. Naona kazi unayoifanya. Unaona?
Acha nimtunze baba.
Kwa hiyo hicho ni jukumu la baba kumpendezesha mkeo.
Yeah.
Wewe ni jukumu lako. Ndio maana unaona ni jukumu la Kristo Kulilinda, kulipendezesha kanisa.
Mm. Yes.
Kustawi, kanisa limestawi, ni jukumu la Kristo.
Yeah. Yes.
Ni jukumu la baba vile vile mkeo kustawi.
Mm. Mm. Kanisa halina tiles, mnaweka tiles.
Sio kila kitu
Sijui singboard imebomoka kidogo naitengeneza tengeneza.
Kazi ya mwanamke ni kutii tu.
Mm.
Naweka vizuri hilo.
Mm.
Kwa hiyo kujitiisha kwake, kujiweka chini ya utawala usiohojika. Yaani utawala wa mwanamke, asianze kuhoji mbona, kwa nini, nini na nini.
Mm.
Yaani wewe pass.
We ni utii tu.
Kwa hiyo tuende 24 nasemaje?
Mhm.
Kiwango cha kutii sasa.
24. Hiki ni kiwango cha kutii, si ndio? Ah, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Wake na kama vile kanisa linavyotii Kristo kwa kila jambo. Kristo amesema usiibe, usiue, usizini, usitukane, waheshimu babako na mamako, kumbuke siku ya Sabato, jitakase, usiabudu miungu mingine.
Mm, mm,
Hayo yote kanisa lazima itii. Muishi kwa upendo, muishi kwa amani, naona msilipize visasi.
mm, mm, mm,
Kristo ndo anayotaka. Kanisa sisi lazima tutii yale ambayo Kristo ametuagiza.
mm,
Nendeni ulimwenguni mkaifundishe Injili, watu wote waijue Injili.
mm,
Hilo ni agizo la kichwa.
mm,
Kwa hiyo kazi ya kwako wewe ni kwenda kuhubiri Injili.
mm, mm,
Sababu kichwa utawala wako kichwa kimesema.
mm,
Kwa hiyo wewe kanisa lazima utii kile kichwa kinasema nini.
mm,
Kichwa kinataka nini? Wewe lazima utii. Na siku zote nakwambia wa chini ndio huwa anatii.
mm,
Wa chini ndio huwa ananyenyekea.
mm,
Usitake wajua kunyenyekea wewe wa chini. Hapo utakuwa umekosea.
mm. Hey, hata mimi na haki zangu, na haki zangu za msingi kabisa.
Na haki zangu. Ehe, umekwisha. Kwisha.
Ndoa nyingi zinaharibika kwa hizo haki za 50-50.
Kwisha. Sasa inaleta hoja ngumu. Hii nafikiri tunaongea maneno ni magumu kwa ndugu mtazamaji ambaye anatusikiliza, ni hoja ngumu.
Mm. Yes.
Ingawa mke anajitiisha kwenye mamlaka ya Mungu yaliyokamilishwa kupitia kwa mumewe, ni kweli.
Mm.
Kila mume anapoyakiuka mamlaka yake kadri yalivyowekewa mipaka na Biblia, mwanaume akikiuka sasa, akienda, yani ule ulinzi kwa mkewe haupo, kile kumfanya mkewe astawi hayupo, ile kutoa huduma hakupo, ile naposema si niseme lugha gani, nini wanawake mnapenda nini, ile yani ile kupendwa, ile upendwa hamna.
Mm. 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 Ukiutoa yastawi, kumeondoka, hamna. Yani kuna ulinzi. Yes, kupendwa. Hilo ni jukumu lenu jamani. Yaani sisi baada ya dakika 5 ukituambia I love you, dakika 5 tunasahau, tunataka tusikie tena I love you baby.
Kupenda. Ndio maana
Dakika 5 tunasahau, unataka tu. Wewe mpaka mke wako anataka anakuambia babe, niambie basi I love you jamani.
kumpenda mkeo ni jukumu la kwako wewe baba.
Mhm.
Yeye mwanamke sio lazima akupende. Yeye kazi yake ni kutii kulingana na Biblia.
Nawaambiaga wanawake wengi mimi Mwalimu Malaki.
Ndio baba. Sio kupenda, ndio.
Eti mimi sijampenda.
Waambie.
Mwanamke wengine mpaka mnazeeka hamjaolewa, eti kisa hajapata mtu anayempenda.
Kumpenda.
Kupenda sio shida yako wewe, wewe ni utiifu tu.
Ni kutii. Mume ndo anatakiwa apende, kelele.
Kihelehele iko ndo maana mpaka mnazeeka hamjaolewa.
Leo nasema vibaya jamani.
Ni vielehele vya kuingilia majukumu sio ya kwao.
Sasa kama mwanaume hatayatimiza yale majukumu yake, utiifu wa mwanamke utakoma.
Mhm, mhm. Kabisa.
Ndio pale utaanza kuitwa majina ambayo sio ya kwako.
Na tuko hivyo wanawake.
Mwanaume suruali na majina mengine mengine ambayo kwa sababu tu yanakera, kwa sababu tu hujatimiza yale majukumu yako.
Ehe. Yanakera.
Lakini kama huyu mwanamke ungeweza kumlinda vyema, ukatoa huduma zote vizuri, ukamstawisha akastawi, labda kama ni nini, yani mwanamke akajifeel comfortable kwamba kweli kama kupendwa ndo huku, kama kudekezwa ndo huku, kama kulindwa ndo huku.
Mm. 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 Napendwa. Mm.
Hayo maneno machafu anayatoa wapi? Ujasiri wa kutoa maneno ya kejeli, ya dharau.
Yani. Mm. Hii mili yetu inakuwaga kama imegongwa gongwa na nyundo, yani tunalegea tukipewa hivyo vitu.
Heshima inatengenezwa. Huu utii unatengenezwa na wewe baba, wewe kichwa.
Yes. Mm.
Kama Kristo asingefanya majukumu yake kwetu sisi kanisa, tusingeona umuhimu wake wa kuweza kumtii Kristo.
Mm. Mm.
Tunatii ili iweje?
Yes. Yes.
Lakini angalia Kristo, mwanzoni nimesema kwamba huyu yani anatoa mpaka nini?
Yes, completely. Mm.
Uhai wake, ili kwamba huyu kabla hajaguswa mimi tayari nimeshateketea, ndo aje amguse.
Yeah. Yes.
Huyu ndo wajibu wa nani? Wa mwanaume. Kristo ametoa uhai wake kwamba ili kanisa liwe salama. Afadhali mimi nife, kanisa libaki kuwa salama.
Mm. Mm.
Baba, Uko hivyo?
Mm.
Tujiulize baba, tuko hivyo. Yaani mimi nife.
Yaani majambazi tu akitokea aseme tu wewe na mke wako nani chagua?
Ladies first.
Mwanaume atachagua mke. Mwache tu afe huyu, mimi ndo na majukumu mengi, watoto hao niwasomeshe.
Hataweza kwa. Sasa kuna ile nganga wanagonga. Majambazi, sisi ni majambazi, tunakuja tuje fungua mlango.
Eh. Mm.
Kuna msemo ambao unakujaga ladies.
First. Kafungue wewe, kafungue wewe. Ila mwanaume anatoka.
Ladies first. Mwanaume ndo anatakiwa atoke sababu yeye ndo mlinzi wa familia.
Mwanaume anatoka. Hey, yuko lazi afe yeye, lakini sio mkewe.
Yeye ndo kichwa, sio familia.
Sasa hivi hadi mwizi tu barabarani, mke wako anapolwa pochi, unakimbia wewe, mke wako unamwacha.
Yeah. Upo pale pale mbele ya macho yako.
Ngoja kuna message kidogo hapa tuzisome, sababu muda ushaenda. Na najua kipindi bado ni kirefu sana.
Ya, kipindi ni kirefu.
Nimefurahi kipindi chenu. Huyu hajasema anaitwa nani, anatokea wapi. Jamani, mimi mke wangu anitii kabisa, na tena anyamazi, anaongea kama chiriku. Nifanyeje ili anitii?
Fanya majukumu yako.
Fanya majukumu yako,
We kutii sio kazi yako.
fanya majukumu yako.
Kutii sio jukumu lako.
Asante sana Mwalimu Malaki.
Kutii sio jukumu lako.
Fanya majukumu yako.
Wewe fanya majukumu yako tu.
Unafanya majukumu yako, umeelewa?
Yeye ndo adaiwe na Mungu. Wewe umefanya majukumu yako, umempenda, umemlinda, huduma zote umezitoa. Alafu yeye aendelee na kubabwaja kwake.
Na kama unazo hizi zote tulizoziongea hapa na mke wako hakutii, basi huyo mwanamke ana tatizo.
Kubwa.
Lakini mara nyingi wanawake huwa wanavunja utiifu baada ya hivi vitu kukosekana, na huwa wanawake wana njia ya kuongea kuvihitaji hivyo vitu, wana body language ya kuvihitaji hivyo vitu, na wakiona wewe uvisomi hivyo vitu na kuvifanya, heshima inapungua ndani, hata kama uwe na hela kiasi gani. Huyu anaitwa Regan kutoka Kimara. Hoja yako naomba uithibitishe kwa neno na sio kwa hisia, maana Yesu hajaja kutengua Torati.
Haya. Tunasoma hapa. Paulo anasema
Tumeshasoma na hii message ameituma muda. Yes. Tumesoma na tumethibitisha kwenye Biblia Regan.
soma Waefeso, yani anzia tu hiyo 5:22 mpaka huku 32, tutaona hayo ni majukumu ya mume kwa mkewe, mke kwa mwanamume.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukienda 6 ndo pale utakuta sasa majukumu ya baba kwa mtoto na mtoto kwa wazazi.
Mm. Mtoto kwa wazazi ya.
Tutaenda tena wafanyakazi kwa bwana zao.
Mhm.
Majukumu yapi? Nimesema wa chini ndio anatii wa juu.
Mm.
Hao walioajiriwa, waajiriwa wana majukumu gani kwa mabwana zao?
Mhm. Mm.
Ehe.
Yes, naitwa Mshoni kutoka Mufindi. Jamani, mada ni nzuri sana. Okay, huyu anasema good morning gospel light.
Asante.
Jamani, sisi ni Sunday light, sio gospel light.
Yeah.
Thank you. Gospel light iko tu ni segment ya ndani ambayo ilitoka hapo muda si mrefu na tumekuja kwenye hii. Yes, watu wameielewa mada.
Mada watu wameelewa na ni pana.
Ni pana sana.
Hii ni mistari miwili tu tumesoma ujue.
We baba.
Na bado hatujafika majukumu.
Mm. Mm.
Hapa tunamzungumzia baba tu kwa mkewe, bado hatujaingia undani.
Mm. Mm.
Na mistari ipo mingi, ndugu mtazamaji, mistari itakupa ya kutosha.
Mm. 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 Mimi natoaga mifano kwa kabila ili moja, samahani kama nitalitaja.
Sio hisia.
Ili kabila la Wasukuma. Wasukuma bwana ni maprovider. Wasukuma wana tabia bwana. Yaani yeye ataondoka, lakini nyumbani anahakikisha kuna chakula, kuna kila kitu kinachotakiwa mke wake afanye.
Kila kitu. Mwanamume yote anayejielewa lazima afanye hivyo.
Umeelewa? Yaani ndio maana wake zao wanakuwa watiifu sana.
Lazima.
Yaani abe Jumayo sijui nini, yaani watiifu, wanashuka mpaka chini, wanagalagala kuwasalimia waume zao, sababu ni maprovider. Wasukuma wanaelewa majukumu ya nyumbani kwao, lakini sijui hao wa mjini. Mi nawajua hao wa vijijini na ambao sehemu ambazo watu tunaendaga kulima kulima huko tunaona.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kumalizia, bebaki dakika ngapi hapo nimalizie kipindi changu?
Dakika imebaki 2.
Dakika zimebaki. Kwamba kujitiisha kwa mke kusiwe kwa masharti.
Mm. Mm. Mm.
Nakupa hii ili niheshimu. Usipofanya hivi sitakupa.
Sikupi.
Kila mtu afanye kazi yake.
Na sisi tukileta hayo masharti humo ndani kutakuwaje?
Mwanamke na mimi nakuheshimu, lete hiki kiasi niendelee kukuheshimu.
Mm. Mm. Mm.
Nitakutii endapo utafanya 1 2 3. Hapana. Kila mtu afanye wajibu wake.
Mm. Mm.
Mwanaume atimize wajibu wake, lakini pia mama au mwanamke naye afanye wajibu wake. Hilo tumeishia 20 na ngapi? 24.
Mhm.
Kama tungefika 25, 26 mpaka 32, tunaona kwamba jukumu la kuwa mume ni kuongoza, ni kichwa.
Mm. Mhm. Mm.
Kristo ni kiongozi wa kanisa na sisi wanaume ni viongozi kwa wake zetu. Kiongozi ni yule mtu anaweza kukutoa hapa, kukupeleka, kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mm. Mm.
Kazi yetu kubwa ni kuwaongoza wake zetu, kwa sababu sisi ni vichwa.
Kama dakika za kuisha.